Mwili wa Padre Pantaleon Estrada ulipatikana akiwa amefariki baada ya kutoweka siku ya Jumamosi Oktoba 4 katika jimbo la Guerrero nchini Mexico. Baraza la Maaskofu wa Mexico limethibitisha kuwa kulingana na mamlaka, mwili wa padri huyo ulipatikana muda saa 2 usiku. Padre Pantaleon Estrada alikuwa paroko wa parokia katika mji wa Mexicana ulioko kusini mashariki mwa nchi ya Mexico. Hadi sasa hakuna maelezo kuhusu sababu ya kifo. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ya Guerrero iliripoti kwamba imeanzisha uchunguzi ili kufafanua kile kilichotokea. Katika taarifa, askofu wa Chilapa, Askofu Jose de Jesus Gonzalez Hernandez aliwaomba wenye mamlaka tusaidie kubainisha wajibu wa wale waliohusika katika tukio hili la kusikitisha. Wakati huo huo, alisema kwamba nikiwa askofu na kwa niaba ya jumuiya nzima ya dayosisi ninawasamehe wale waliohusika moja kwa moja kwa matendo haya, nikimwachia Mungu usimamizi wa haki. Katika taarifa yao, maaskofu wa Mexico walimshukuru Mungu kwa huduma ya kikuhani ya Padre Estrada kwa kujitolea kwake kwa ukarimu kwa huduma ya Injili na kanisa, hasa miongoni mwa jumuiya alizokabidhiwa. Pia walisikitika katika vitendo vya unyanyasaji vimetumbukiza tena jumuiya ya Katoliki katika maombolezo. Tukio hili linatokea karibu mwaka mmoja baada ya kifo cha Padre Marcelo ambaye aliuawa baada ya kuazimisha misa.